Jambo letu. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya yote. Wamama hawa wamefanikisha mchungaji, tumemtegemeza bati 45. Bati 45, lakini kwa hatujazinunua jamani, tuna pesa taslimu kwa ajili ya hizo bati. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba akae mtu pembeni hapa. Jamani, akae mtu pembeni hapa. Tunamtegemeza mchungaji wetu kiasi cha pesa shilingi 1,061,000. Haleluya. Katika bati 45 tumeweka na hela nauli humo humo. Haleluya. Haleluya, haleluya. Jamani, sijui tusogee hivi kidogo kidogo kwanza. Yaani watu malizia. Na mpunga huko nje. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tunakupenda sana. Tunaomba tupelekee salamu kwa mama, tulimisi sana siku ya leo. Mwambie mama tunamsalimia sana, na yeye ana zawadi yake ipo mahali tumeiweka. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba katibu tusogea hapo tumkabidhi mchungaji.
Washukuru wamama wote, niwashukuru waume zenu kwa maana wamewasapoti katika kufanikisha chango hili. Ni maneno machache tu kwamba Mungu awabariki kwa kazi njema ambayo miko miwili, nikajua hicho ndicho ambacho mnategemeza. Na ukizingatia risala yenu umesema mko 38, lakini waliochanga ni watu 20. Kwa nikajua kabisa kwa uchache wa watu 20 atakuwa ametengeneza sufuria na mwiko. Lakini nimeshangaa kuona mmechanga kiasi cha 1,068,000. Mungu awabariki sana sana. Lakini kwenye maandiko nilikuwa najiuliza sana kwamba kwa nini, kwa mfano ile andiko ambalo tumesoma ndio linasema wanawake wakatajwa majina, lakini mwandishi akaona kuwataja wote anashindwa, akakomea wachache, akasema na wengine wengi ambao walikuwa wanafanya kazi ya kumtengeneza Yesu kwa mali zake. So wanaume hawajataka kwenye issue ya kutengeneza. Nimeangalia Biblia hata Agano la Kale, nikamwona yule mwanamke Mshunami ndiye aliyekuwa kiherehere cha kumtegemeza yule nabii. Mumewe hamna. Mumewe alikuwa anasimamia, japo alikuwa anamshirikisha, lakini tunamuona aliyesimama kidete ni mwanamke anamtegemeza yule nabii. Akamuona yule mwanamke mjane wa Sarepta ndo alihusika. Yaani Mungu anatafuta yule nabii alishwe na nani, akamwona mwanamke.
Wenye vyeo, wenye hadhi, wababa hawakupewa jukumu hilo. Na Mungu anamchagua mwanamke mjane kabisa, anaanza kumlisha nabii wa Bwana mpaka mvua ikanyesha. Kwa hiyo niweze kusema kwamba jukumu hili la ninyi kutegemeza hamjaanza nyinyi. Ni jukumu ambalo kimsingi Mungu amewapa, amewajalia, ni jambo ambalo Mungu anataka mfanye sana. Lakini niseme jambo moja. Unajua 18 na 20 kasoro 2 huwa nusu. Yaani kwa maana ya wamama 20 na wamama wengine 18. Mimi nitaendelea kuwapenda na kuwajali na kuwaombea. Sawa sawa, eh? Lakini lengo letu tunataka tufike mahala wanawake wote 38 bila kubaki mtu, kwa kadiri ya uwezo wake, anacho kwa kufanikiwa kwake. Niseme mbarikiwe sana wamama wangu wa Magomeni, ninawapenda, mmenipa mzigo. Nikiona hizo bati 40 na ambazo mmenitegemeza, ambaye peke yako unatosha, ni wewe pekee uliyewapa neema hii wanawake hawa kwa hatukuyatarajia. Na waombea baraka, ulinzi, na waombea amani, na waombea uzima katika haya maneno niliyoyatamka, ishe katika kila jambo watakalolifanya, wazione baraka zako pale walipotoa kwenye familia zao, upacha na upungufu pale Bwana, waone mafanikio, waone baraka.